Dr. Shein ameyasema hayo Ikulu mjini Zanzibar wakati akipokea taarifa ya utekelezaji wa mpango kazi wa Wizara ya Afya kwa mwaka 2018-2019.
Nyinyi mnataka mwaka huu kuajiri wauguzi wangapi kwa mfano? 70. Basi mmepeleka mapema utumishi wa umma wenye fani zifuatao au specialized nurses hawa. Mkisha stipulate hiyo very clearly, wao utumishi wa umma anaelewana na Wizara ya Fedha. Wanaanza kuangalia malipo yao yatakuwa ni kiasi gani, watu 70 kwa mwaka. Kila wakija kidogo kidogo ni automatic wanaajiriwa.
Amesema kuwepo kwa utaratibu huo utawawezesha wanafunzi wa fani mbalimbali za afya wanaosoma nje ya nchi kuajiriwa mara tu baada ya kumaliza masomo yao.
Lazima waingize kwenye mpango, mjue lini anarudi nani na sifa yake ni ipi na anaporudi mshahara wake upi, kwa wakifika anaajiriwa.
Katika hatua nyingine, Rais Dr. Shein ameutaka uongozi huo kujipanga vyema katika uendeshaji wa hospitali ya Mnazi Mmoja kutokana na ongezeko kubwa la wagonjwa katika hospitali hiyo, hatua inayotokana na matarajio makubwa walionayo. Amesema serikali imedhamiria kupunguza wimbi la wagonjwa kukimbilia nje ya nchi kwa kuimarisha uwepo wa vifaa bora vya tiba, akibainisha azma ya serikali ya kununua mashine ya kisasa ya CT scan ili kuendana na mahitaji yaliyopo. Aidha, Dr. Shein ameipongeza wizara hiyo kwa maandalizi bora ya taarifa ya utekelezaji sambamba na kutekeleza vyema majukumu yao ya kutoa huduma bora kwa wananchi.
Tumefanya vizuri sisi, tumeridhika watu watatu huku. Kwa kweli imefanya kazi nzuri sana, na mimi naamini sasa from now on mtafanya uzuri kuliko hivi.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema kupitia bajeti ya wizara hiyo serikali imetenga fedha nyingi kwa lengo la kuimarisha huduma za afya ili kuleta ustawi bora wa afya za wananchi.
Serikali inatoa fedha nyingi sana, na hasa kwa mwaka bajeti ya mwaka huu nafikiri Mheshimiwa Rais amejitahidi kutoa fedha nyingi sana kwa ajili ya kuendesha Wizara ya Afya, lakini sio Wizara ya Afya peke yake, lakini wananchi. So fedha hizi zitatumika kwa ajili ya kuwatibu wananchi na kuwahudumia wananchi.
Naye Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi Dr. Abdul Hamid Yahya Mzee ameutaka uongozi wa wizara hiyo kujipanga na kuandaa utaratibu wa kuwapata wataalamu wapya katika maeneo tofauti watakaoweza kuziba nafasi ya wataalamu waliopo baada ya kustaafu.
Watu ambao kwenye maeneo ambayo tunahisi hayana experts, lakini muhimu lazima tuwe nao. Sasa kwa mtazamo ule ule tuliofanya kwa upande wa madaktari, nadhani special efforts inabidi zifanyike kwa maeneo mengine haya.
Waziri wa wizara hiyo Hamad Rashid Mohamed amesema katika kipindi hicho wizara imepata mafanikio makubwa katika utekelezaji wa shughuli zake, ikiwemo kuongezeka kwa upatikanaji wa dawa kwa wastani wa asilimia 91 katika mwaka 2018-2019.
Hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka pengine nikupongeze sana katika swala zima la upatikanaji wa dawa. Sasa hivi tuko kwenye asilimia 92 upatikanaji wa dawa. Nasema ni mafanikio makubwa sana sana, hakuna ambao wamefikia.
Vile vile amesema mafanikio mengine yaliyopatikana ni kukamilika kwa jengo jipya la maabara ya mkemia mkuu wa serikali pamoja na kupatikana kwa mashine ya uchunguzi wa vinasaba DNA sambamba na kukamilika kwa vituo 19 vilivyobainishwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 2020 kifungu cha 102 mabano D.
Pia kuimarika kwa jengo jipya la maabara ya mkemia mkuu wa serikali pamoja na kupatikana kwa DNA nalo ni jambo zuri, kwa sababu kama unafahamu katika ilani ya CCM na Baraza la Wawakilishi ni moja ambalo likipigwa kelele sana.
Kutoka Ikulu mjini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.